Jamani, habari za mchana, rafiki zangu, wadogo zangu, wanahabari wenzangu, kuelekea mechi yetu ya tarehe 30 Oktoba, Jumamosi hii ya 2021 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Azam FC, mechi itakayoanza 1 kamili usiku. Lakini tunakwenda kukutana na wanaume wenzetu. Azam FC ni timu imara, ni timu nzuri, ubora wao huwezi kuuhoji. Young Africans na Azam wakikutana inakuwa mechi ya kiume kwelikweli. Kwa hiyo twende kucheza mechi ya kitoto, tunakwenda kucheza mechi na wanaume wenzetu, lakini sisi tunayo dhamira yetu msimu huu ya kushinda taji la ubingwa wa ligi kuu, na kwa ubora wa kikosi chetu insha Allah tutapata points 3 kwa mipango, maandalizi na kwa haja ya Mwenyezi Mungu mwenyewe vile atakavyopanga. Juzi sinaona mtu kamsa. Hapo wenzetu kwa wanafungwa 5 wala hamna kusalitiana hapo. Kule mnamaliza mechi wa hadha salamu alaikum, kila mtu asema bana tumefungwa, tumefungwa. Hey, yani mpira huu unajua ngoja niwaambie kitu. Na tena hii nasema na wanayanga wenzangu. Pamoja na ubora tunaotamba nao, yani sisi hapa tuna Bangala, sisi tuna wale, lakini ipo siku aidha kwa ubora wa wapinzani wetu sio, au kwa sababu nyingine yoyote ile, uwanja labda plani ya mwalimu haikuwa, inafungwa. Yanga halisi na unashabikia mpira, unashabikia klabu hii, lazima ujue kuna siku timu yako itapoteza. Tusiwe wenzetu ambao wakifungwa tu wamesalitiana. Hakuna mpira wa hivyo, haupo mpira wa hivyo. Hii lazima tuanze kujijenga kisaikolojia hii, yaani iwepo. Hakuna timu inataka kufungwa, lakini ndo mpira. Mwaka 1999 mimi nafanya marejeo makubwa ya kimpira. Manchester United ilishinda makombe matatu, ngumu sana kwa Uingereza kutokea. Walishinda FA, wakashinda wakati nadhani kwa Barclays Premier League kama sikosei, wakashinda na Champions League. Hey. Oh, ligi iliyofuata pachulu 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 pachulu. Mungu nisaidie. Hatujashinda, sisi tumefungwa hapa finali FA. Mimi sia kuna usaliti. Watu wamerudi wamekuta mataka wametufunga basi twendeni. Wamekuja juzi kwenye ligi tumefanya tu kule chali. Ndio mpira, timing tu. Unakaa unasema tumesalitiana. Hii leo nalikemea kwa sababu linaachwa achwa. Halizungumzwi katika ubora wake. Linaachwa na sasa linamea katika mpira wa Tanzania kwamba timu hazifungwi isipokuwa zimesalitiana. Hii wapi mnapata mambo haya? Na nimsikie mtu siku ahitaji mtu wa Yanga kahusika na jambo lolote usaliti. Nimsikie mtu wa atanijua mimi nani? Nakwambia atanijua mimi nani? Tuwezi kuendesha mpira salitiana. Sisi tunasajili wachezaji, mnatamba wenyewe, sisi tuna kikosi kikubwa. Sisi mlisikia hapa sisi pre-season yetu ikawa nalaumiwa. Tukaambiwa si pre-season tumeenda kucheza tu Morocco. Eh? Na kweli sisi watu kupata pre-season nzuri. Corona iliathiri wachezaji wetu, it's true. Hatuna shida haya. Sasa timu imeimarika. Ah, wote nyinyi mmeimarika, sisi tumeimarika. Tulipokutana ikawaje? Haya niwaambie ndugu zangu, nisiwachoshe. Nimetaka ni hivi maksudi bila kuingilia maisha binafsi ya watu, na nimekemea jambo la kimpira ambalo mimi linanikera kwa sababu na mimi mwenyewe ishanitokea mara kadhaa, mambo ovyo ovyo nazungumza mambo ya ovyo ovyo tu. Wachezaji kadhaa wameathirika na hili jambo kiakili, wengine walitamkwa kwenye maredio, kwenye huyu mchezaji ndani akiondoka anaondoka na kitu gani kifuani? Tutakuja kushinda ubingwa wa Afrika, na nakuhakikishia jina la Yanga linaakisi ubingwa wa Afrika. Sisi ni Young Africans na ubingwa wa kwanza wa Afrika nchi insha Allah utaletwa na Young Africans.
Asanteni, tukutane kesho. Kesho nitafanya media tour, lakini nitawaambia jioni, watu wangu wataniambia wapi, lakini nadhani kuna mahali nitaanzia, lakini nitakuja siku mbili hizi tunataka kupush kidogo hii mechi. Hii sio mechi ya mchezo, nataka nitusaidie vyombo vya habari tupush waje kuona ladha pale. Tuwezi kuona mechi kubwa kama hii ya Yanga na Azam, alafu pale kuna watu 5,000 10,000. Mimi naamini wana Yanga wao hodari kuna mpira. Hawahitaji hodari. Yaani ni kuwakumbusha tu kidogo. Hodari sana. Kwa hiyo mimi kazi iliyokuwa nayo hapa ni nyepesi. Yaani situmii nguvu nyingi, ndio maana unaona na nawiri, na nenepa, napendeza, situmii nguvu.
Unanenepa.
Nyinyi msio mimi natumia msuli siku hizi. Mnanisikia sikia kwenye maredio kila wakati. Hapa Yanga maisha mepesi, wallahi raha Yanga, wallahi ya akhi. Asante.